Majira ya saa 4 bosi wangu kanituma vitu niende ya saa ya asubuhi, kanituma vitu vya kupika chakula, tunauza mgahawa hapo.
Saa 4 ya asubuhi ya usiku?
Kaniambia nenda dukani kanunue vitu. Baada ya kutoka hapo nikazunguka hivi nyuma, nimefika hapa namsikia mtoto analia. Kwanza nikasimama nikasikia, huyo nani analia kwa nguvu, mbona kama sauti ya mtoto? Nikasimama nikasikiliza kwa umakini, nikamwona nimuite bosi wangu. Nikamwambia dada, dada, kuna mtoto huko analia. Bosi wangu akasema bwana nakuja kuja. Tukasimama ndo tukakuta, nikasimama nilivyokuja nikasimama pale nikawa nahisi labda mapolini huku ndo mtoto analia. Kutoka hapo kusimama vizuri kuangalia ndo nikamwona mtoto. Kabaki tu kikomwe tu hiki hapa na pua ipo nje. Mtoto analia. Nikamwambia bonge mtoto huyu hapa. Kutoka hapo ndo akaenda kuwaita majirani zetu wa pili. Kuja ni kweli kumuona mtoto kafukiwa hapo na tujamuona mtu mwingine, mtoto kafukiwa. Ndo kuwaita watu wengine kuja kutusaidia kumuokoa mtoto na kumpeleka hospitali.
Okay, kwa jina naitwa Dr. Gibui Lambo, ni mganga mfawizi wa hospitali ya wilaya ya Kilosa. Tumepokea mtoto ambaye anasadikika kuwa na umri kama masaa 6 hivi baada ya kuzaliwa, ambaye ameokotwa na wasamaria wema kutoka kwenye shamba karibu na eneo linaloitwa G-Park. Huyo mtoto ameletwa saa 5:45 hapa hospitali akiwa amevikwa nguo ambayo ilikuwa imechafuka udongo, ambako inasadikika kwamba alikuwa amefukiwa kwenye hilo shimo na kuachwa kichwa wazi. Kwa hiyo amefika hapa, madaktari wamefanya uchunguzi na mtoto yuko vizuri, hana majeraha yoyote, hana tatizo lolote la kiafya, kwa anaendelea vizuri, anaendelea na matibabu hapo hospitali. Madaktari wanajaribu kwa sababu kikubwa pale ni chakula, kwa sababu wameanzisha chakula ambacho kwa saizi wa maziwa Lactogen ambaye wanamlisha. Kwa hiyo tunatoa wito kwa jamii kwamba wanapokutana na changamoto kama hizi ni vyema waonane na ustawi wa jamii ili waweze kupata msaada stahiki, hasa kwa hawa watoto wenye hizi changamoto.
Tuambie mpaka sasa hivi mtoto huyo afya yake ikoje?
Afya yake ni nzuri kwa sababu anaweza akanyonya, anaweza kwa sababu mama yake tu ndo haonekani, anampa maziwa ambayo anaweza anakunywa tu vizuri na anaendelea vizuri.